Nachukua fursa hii kuzungumza mara ya mwisho kadhia hii ya masala ya Kenya na Tanzania, kwa sababu tukiongeza chochote katika kuzungumza hapa sasa hivi, hii itakuwa ni utoto. Ili kusudi tusawazishe, ama kama ndio iwe kauli yetu ya mwisho, ni kuwataarifu baadhi ya Watanzania ambao katika hawa baadhi ya Watanzania akili zao zinawatuma kwamba sisi twafurahia sana haya mambo. Nataka watambue kwamba sisi hili jambo hatulifurahii hata dakika moja. Na baadhi ya Watanzania tulivyojibu wale wabunge tukiwaambia wanyamaze, wakasema oh, sasa hii mumeanza kusikia uchungu ule tuliokuwa tunasikia. Hakuna uchungu wowote tunaosikiliza sisi. Kitu ambacho ningependa mtambue, wabunge wa bunge la Tanzania na baadhi ya Watanzania walioshikana na baadhi ya wabunge, mwapigana vita ambavyo hamwezi kuvishinda. Kivipi hamwezi kuvishinda? Mkishindana nao hawa, mwashindana na watu ambao hamwezi kuwafikia. Mwashindana na watu ambao hamujui ni kina nani. Mwashindana na watu ambao wamejaa na mafake account. Mwashindana na watu ambao hawachoki. Mwashindana na watu ambao wameuliwa huku Kenya walipoanza huu upuzi, lakini leo wanauliwa, asubuhi kesho wanarudia tena. Wewe fikiria watu wanauliwa kama kuku, asubuhi wanarudia tena. Watu wanauliwa hapa ndani ya bunge ile, wamuona mtu ameuliwa, wengine wanasonga, wanaendelea mpaka kule. Hawa watu utaweza kushindana nao kweli, watu aina hayo? Kwa hivyo huku wameshindikana na wameshindikana. Kuna vitu vitatu ambavyo ningependa mutambue huku. Katiba mpya hii ya 2010 hii ndio imeleta mabadiliko yote haya, freedom of speech. Kwa hivyo kuna freedom of speech, alafu kuna upinzani. Upinzani uko hai. Afuatilizieni hapo, muangalie upinzani unavyojibu. Upinzani unajibu vile unavyotaka wao na wala haunyamazishwi. Kwa hivyo ukigusa mtu upinzani utakuja, ma activist watakuja. Kwa hivyo imekuwa kila mtu imebidi awe kimya, kila mtu ameinua mikono huku. Yaani imeshindikana ile hali ilivyo, huwezi ukafanya mtu kitu. Kuna zaidi ya kuteka nyara, kuna zaidi ya kuua, alafu bado watu wanaendelea. Sasa mnashindana na watu ambao huku wameshindikana. Hili mulitie akilini. Kwa hivyo ikiwa huku wameshindikana, tunawaambia nyinyi jamani, nyinyi ndio mnaweza kukontroli, huko haiwezi kakontrolika. Nyinyi mnaweza mkakontroli vipi? Mtakontroli mkinyamaza. Hii ndo nasaha yetu, nyamazeni. Hamwezi kunyamaza sasa, hatuengezi, hatupunguzi, fanyeni mnavyotaka, lakini tu Mungu yatushuhudia, hatufurahii haya mambo yanayoendelea, hatufurahii hata dakika moja. Kihakika mama ni kama mama yetu. Mama ni mwanamke, mwanamke yoyote lazima awe na hadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutetea mwanamke, amekuja kuinua hadhi ya mwanamke. Mwanamke tuna uchungu mwanamke akifanya chochote, lakini sasa hayawezi kukontrolika huku. Watu pekee ambao labda wataweza kukontrolika, na saha yangu ya mwisho nawapa, ni mashehe, mapasta na wazazi. Hawa watoto wanasikiliza viongozi wa dini na wanasikiliza wazazi. Kwa hivyo nawaomba wazazi, mashehe, jitokezeni jamani, nawaomba na wanyenyekea, jitokezeni muambie hawa vijana wanyamaze, kwa sababu wanasiasa wanajiogopea. Ukizungumza mwanasiasa tu kesho utatukanwa vile nini. Kwa hivyo mkiwa mshatambua nyinyi wa Tanzania mwapigana na watu ambao hamwezi mkawafikia, mwapigana na watu ambao hamujui mwapigana na nani, kwa sababu mafake account yako mingi. Mwapigana na watu ambao hamwezi mkaingia, kuna boda imezuia ile diplomatic ninio. Kwa hivyo jijueni mwapigana na vita ambavyo hamwezi mkavishinda. So ikiwa hamwezi mkavishinda, ignore, puuza. Hilo ndilo suluhisho. Ikiwa hamtosikiza tena hii nasaha, angalieni, fanyeni mnavyotaka. Sisi letu hatuengezi, hatupunguzi. Tumefanya wajibu wetu, mmetusikiza ahlan wa sahlan, hamkutusikiza tutabaki tu kuhuzunika kuona mama wanavyodhalilishwa, na sasa kumeongezeka mama wengine watazidi kudhalilishwa, lakini waliyataka wenyewe kwamba kuyaingilia. Tuliwapa na sawa nyamaze, hawakusikiliza. Endeleeni, fanyeni vile mnavyotaka, na Allah yatushuhudia kwamba we have tried our best kabisa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.